Mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako,
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako,
Aya, kila mtu asili yako, kila mtu asili yako,
siri yako.
Kila mtu
Mzima bibi ule pale nauona mzima babu mzima bibi ule pale nauona mzima babu mzima bibi we nauona mzima babu mzima bibi ule pale nauona mzima babu mzima bibi ule pale nauona mzima babu mzima bibi ule pale na mzima babu mzima bibi ule pale nauona mzima babu mzima bibi ule pale nauona mzima babu mzima bibi we. Wacha. Mboni,
Abe mume wangu.
Kuna ugeni umefika.
Huo ugeni una shida?
Ndiyo, kuna shida, ila nenda kawaambile wanisubiri huko huko walipo, wasifike hapa.
Sawa.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako,
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako,
Aya, kila mtu asili yako, kila mtu asili yako,
siri yako,
kila mtu yeye,
siri yako.
Chozi. Kakako Kitale yuko wapi?
Nimekuja naye amepitiliza na gari.
Oh, mama, angejua angekuja kuniona mama yake. Na mimi nimuone mwanangu jamani.
Sikujua kama kaka yuko sahihi mama. Mama, kaka yuko sahihi kumbe mama.
Naumia. Naumia, roho inaniuma. Roho yangu inavuta mwanangu. Mama, mwanangu, nyamaza chozi mwanangu. Mimi sio mama mzuri mama. Mimi sio mama mzuri kabisa. Naumia mwanangu. Kitale mwanangu, nimemsemea mabaya. Au hivi kama Mungu angempa mabaya niliyosema mimi ningekuwa na nini? Ningekukosa wewe mwanangu, ningemkosa naye Kitale, ningelelewa na nani mimi jamani? Ningelelewa na nani? Naumia mwanangu, roho inaniuma. Nimemkosea mwanangu. Kweli. Yaani na HIV hapa anakuja kukuponza mwanangu jamani kweli. Mimi ningekubali mimi. Mwanangu
Shika. Taupuze hapa. Unajua nini? Siku nyingine nikipandisha mashetani yangu mkinistua kama hivi. Zibua. Choka hapa. Vipi? Kuna mtu anasumbua? Nani huyo apigwe?
Si ndio huyu?
Shikamoo babu.
Marahaba. Niwasaidie nini?
Babu,
Huyu ni mume wangu, anaitwa Ngokwe, na huyu ndio yule mwanaume niliyekuambia alikuwa ananisumbua. Babu, lengo la kuja hapa ni kukuomba unisaidie kitu. Huyu shemeji yangu ananisumbua sana, yaani zile dawa zimemfanya amekuwa kama chizi, yaani ananisumbua kiasi kwamba sina raha na ndoa yangu. Ombi langu babu, nimekuja utusaidie, umpe dawa ili aache kunisumbua. Naomba unisaidie babu.
Wewe unanifahamu mimi?
Wewe si unaulizwa?
Ndiyo babu, wewe si mwenye mkuu. Mimi ni Cheka.
Mke wangu,
Abe.
unamfahamu huyu binti?
Hapana.
Mboni,
Nisikilize. Mimi wala sikufahamu wewe, na sijawahi kutibira binadamu kama wewe, na usije ukathubutu kuja katika chilinge changu na kuongea vitu vya uongo.
Babu, imekuwaje? Mbona unanigeuka tena? Mboni, wewe unikumbuki mimi?
Wewe acha upumbavu ujue. Nitakuja nikufumua mimi hapa.
Hapana mume wangu, ndo huyu.
Tenkelo mama, oh wankoma tekelo mama, wankoma tenkelo mama, oh wankoma tekelo mama, wankoma tekelo mama, oh wankoma tekelo mama, oh wankoma tekelo mama, oh wankoma tekelo mama, wankoma tekelo mama, wankoma tekelo mama, oh wankoma tekelo mama, oh wankoma tekelo mama, wankoma tekelo mama, wankoma tekelo mama, koma tekelo mama, wankoma tekelo mama, wankoma tekelo mama, oh wankoma tekelo mama, wankoma tekelo mama, wankoma tekelo mama.
Oh. Mbuki. Mbuki. Vipi?
Sama, nimemkosea sana Chozi. Sana. Na sio Chozi tu peke yake Salma. Hadi Mungu wangu hawezi kuniangalia tena. Nahisi mimi nimebebelea dunia. Na watanicheka watu wote. Kuhangaika kote kule mimi, kote kwa ajili ya kumpata Waridi Salma, leo nimeambulia tu. Yaani maana mimi kuolewa tena hakuna.
Mbuki. Mbuki. Unajua mimi sikuelewi. Unaniongelesha kwa mafumbo, mimi sikuelewi. Hebu nifafanulie basi nikuelewe shoga yangu.
Sawa, nakuelezea kila kitu shoga yangu. Nitakuelezea, si ndio? Mama, Waridi ni mwathirika.
We Mbuki bwana, acha masiala, acha masiala ujue.
Wallahi, wabillahi, watallahi, Waridi ameathirika na mimi pia.
Unaniuma, moyo unaniuma, Moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, yeah. Moyo unaniuma mimi, moyo unaniuma, Mola hii moyo. Moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, yeah. Moyo unaniuma mimi, moyo unaniuma, Mola hii moyo.
Babu. Babu, oh. Samani, nakuomba mara moja.
Nipeni mrejesho.
Nimekuita hapa babu kwa sababu mwanzo ulitanguliza kusema kuwa hili swala ni la kwangu mimi na familia yangu, wale aliwahusu. Kwa hiyo ndio maana nimekutoa hapa ili sasa tukupe mrejesho kutokana na kule tulikokwenda.
Sawa.
Kule tumekwenda, lakini cha ajabu na cha kushangaza yule mganga hamfahamu huyu. Ina maana huyu hakuenda kwa yule mganga. Sasa nina shaka na mambo mawili. Inawezekana huyu anatuchezea mchezo, sio pale alikokwenda. Mashaka yangu. Lakini pia nahisia kama kuna kitu wanatuficha wawili hawa, kati ya huyu na yule mganga, kama ndiko alikokwenda. Sasa mimi nikatumia busara, sikumpiga mimi huyu, ila nikaona tutoke turudi tena kwako wewe, kwa sababu wewe ndio ulitupa sisi taarifa za huyu, lakini pia ukatulai tuende kwa yule mtu. Na ulipomuuliza huyu kwamba unamfahamu, huyu alisema namfahamu, unapajua napajua, na tukaenda. Lakini wasiwasi wangu mzee ukanifanya nirudi bila kuchukua maamuzi. Nikawaambia ndugu zangu tuondoke, kwa sababu yule mtaalamu tayari alishaanza kutuzunguka, kuna kitu alikuwa anataka kukifanya. Nikaona tuondokeni haraka. Na nimelileta kwako kwa sababu wewe unauelewa pia na unaufahamu na una jinsi ulivyotuona sisi. Unawezekana pia na yeye ukamuona. Kwa hiyo kwa nini kasema huyu hamtambui? Au katupeleka sio?
Hivyo ndivyo nilivyowaambia mwenye mkuu kwamba huyu hamtambui. Si ndio maana yake? Sasa basi tuongozane wote twende.
Kwake tufuate nini? Yaani tuende kwake tena? Ngokwe rafiki yangu, hebu amka akili, hebu jizindue kidogo kuliko ulipolala hapo. Umelala kabisa. Yaani kijiji kinaendekeza uchawi, uchawi, uchawi. Tunaenda kuogopa nini? Eti au shuka nyekundu na makaniki. Mimi nataka nimtie ngumi pale. Tunafuata nini tena wakati huu? Badala uhangaike na hapa mambo yako ya uchumba. Upate mke uoe, mtoto watu atulie huyu unamsakama sakama sana. Haya tunamzulisha katika jua huyu anaenda kufanya nini kule? Au hapa anafuata nini huyu? Hapa wote tumekuja kwa sababu ya uchumba wako, lakini imekuwa vitu havieleweki. Kamuite mchumba mke wako kaja, haya. Kaja tunamzurulisha. Yaani faida ya nani? Mtoto watu kwenye jua ataharibika ngozi, kila kitu kitakufa. Nyinyi nendeni basi mtuache sisi hapa. Ngokwe, nisikize mimi ndio somo yako kungwi. Tumalize swala la ndoa. Tumekuja hapa kwa sababu ya posa, tuweke vitu vizuri, mchelewa mwana kulia talia yeye. Oh, kwanza vitu vingine vitafuata baadaye. Yaani nyinyi kama mmevurugwa, si mmerogwa, si nini?
Sawa babaji. Ngoja tuende kwa mara ya mwisho afu tuje kuoa.
Eh?
Twende sasa.
Wewe utakuwa uoe.
Poa mtu wangu.
Kumbuka najua kali.
Moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma.
Basi sawa, tutaonana baadaye.